Mheshimiwa Dr. Kikwembe ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kwa dakika 5 hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita kwenye maeneo mawili. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kupata kauli ya serikali kupitia kwa waziri. Ni swala ambalo tumekuwa tunashughulikia mara kwa mara. Tuna kivuko kinachounganisha Ukerewe na kisiwa cha Ukara. Kivuko hiki kinahudumia zaidi ya wananchi 50,000. Kimekuwa kinaleta shida mara kwa mara, nimekuwa nawasiliana na wizara. Sipendi siku moja tuje hapa kuomba rambirambi kwa sababu ya wananchi waliozama kwenye kivuko kile. Naomba nipate kauli ya serikali. Tokea mwaka jana tumeahidiwa kwamba mpaka mwezi wa 12 mashine mbili zilizokuwa zimeagizwa zingefungwa kwenye kivuko kile, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Niombe kauli ya serikali. Mashine kwa ajili ya kivuko cha MV Nyerere kinachofanya kazi kati ya Bugorora na Ukara zinafungwa lini na kivuko hiki kiweze kuwa katika utendaji kazi mzuri na ulio salama kwa wakazi wa eneo lile? Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo hayo ya vivuko tuna kisiwa cha Ilugwa. Wananchi wanasafiri zaidi ya masaa 4 kuja Ukerewe. Wana riski sana, wanasafiri kwa kutumia mitumbwi. Serikali ina mkakati gani kutupatia kivuko kwa ajili ya eneo lile? Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo nilitaka nichangie ni juu ya kampuni ya huduma za meli. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 75 anaongelea juu ya kampuni hii. Mwaka 1999 kampuni hii ilibinafsishwa, lakini baada ya kubinafsishwa na kukosa watu wa kuichukua iliendelea kufanya kazi. Bahati mbaya sana kwamba vile vifaa na mashine kwa ajili ya matengenezo vilibinafsishwa, lakini wale watumishi waliobaki kwenye kampuni hii walijikongoja wakaendelea kufanya kazi pamoja na kwamba kulikuwa na matatizo. Hoja yangu ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Watumishi hao waliobaki wakiwa wanafanya kazi kwenye kampuni hii wana miezi 23 sasa hawajalipwa mishahara. Hebu tuweze kutafakari, kama ni sisi, hao watumishi wanaweza kuishi vipi? Inawezekana kweli kuna watu wamefanya vibaya kwenye kampuni ile, lakini basi serikali iweze kufanya uchambuzi, ina vyombo vyake, ijue ni watu gani hawajafanya vizuri, watu gani wamehujumu kampuni ile, wasio na makosa waendelee na kazi. Hatuwezi kukaa na watumishi miezi 23 hawajalipwa mishahara, tutegemee waendeshe kampuni hii wakiwa na tija, wakiwa na ufanisi. Sio kweli. Wakati wanasikia kwamba kuna trilioni 1.5 imepotea, alafu wao miezi 23 hawajalipwa mishahara, hawawezi kuelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie namna gani ya kufanya watumishi hawa waweze kupata haki yao, waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo salama. Ni jambo jema kwamba sasa tuna mtendaji mkuu, mkurugenzi ambaye mmemteua mwaka jana. Ni mtu makini, ni mtu mchapakazi, mtu mbunifu. Basi serikali impe sapoti badala ya kumteua kumpa kampuni ile ambayo ilikuwa inaelekea kufa, alafu mkamdampu mkamtelekeza pale. Hamtakuwa mmemsaidia. Mpeni nguvu, mtieni moyo, mpeni msaada wa karibu ili aweze kusaidia kwenye kampuni hii iweze kufanya kazi, kwa sababu ni kampuni muhimu sana kwa usafiri unaounganisha Ukerewe, Mwanza, lakini na maeneo mengine, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa. Basi serikali ifanye kile ambacho inapaswa kufanya, wafanyakazi hawa waweze kulipwa mshahara wao, waweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Asante sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.